Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Okay.
Bwana, jana hatukuweza kuwapa hii taarifa na jana hatukuongea kabisa, au sio?
Yep. Yeah, sure.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana ni baada ya Tanasha kuwa amesema bwana kwamba ana mwanaume ambaye slowly anaanza kumpenda.
Yep.
Kuna mwanaume ambaye ameanza kumpenda taratibu kutokana na kwa mwamba, manake asipobadilika ndo mume wa Tanasha ajaye.
Taratibu. Kwenye mume hatari.
Bwana, nilichoka.
Manake ni kawaida kwa sababu kwa nini uchoke?
Nikasema kumbe bwana watu waisha move on zamani.
Ya kawaida sasa ulikuwa unategemea Tanasha labda tena atarudi mwaka anaenda anatafuta mwaka wa pili alikuwa ameachana na Diamond. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni kwanza nilikuwa toka zamani kwa jua kwamba Tanasha hawezi akawa single kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri, ana sifa, ana muonekano, ana kila kitu kizuri. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akakoswa mwanaume wa kuwa naye au wa kudate naye. Kwa hiyo mimi nikaamini kabisa atakuwa anadate na mtu, unaona, lakini hakuwahi kuonyesha public vitu kama vile, lakini kulingana na vitu ambavyo alikuwa anamuuliza watu, akasema kwamba yeah, possible, inawezekana kabisa akawa kwenye mahusiano kwa sasa. Na ila tu ni zile tunajua mtu ashindwa kusema kwamba yeah, nipo kwenye mahusiano, ila tu anaamua kuchengesha ya kuna kitu nataka kukifanya kwa ajili ya mtu fulani, lakini mimi naamini kabisa yupo kwenye mahusiano, ni mzuri, alafu hawezi akakaa single muda mrefu hivyo. Na mimi asivi hata kunyonyesha, wewe ameshaacha kunyonyesha, hanyonyeshi kabisa kwa sababu unaona route zake za kwenda Nigeria, ameanza kuondoka route, anamwacha mtoto bado mdogo, anaondoka nenda mbali. Kwa hiyo hope kabisa ana mpenzi wake, huenda yuko hata Nigeria, kwa sababu Nigeria route zimekuwa ni nyingi sana, au yuko hapo hapo Kenya, huwezi jua.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa huyu mwanamke ana mwanaume.
Sasa bwana Tanasha kupitia akaunti yake Instagram bwana, siku ya ilikuwa juzi aliweza kuruhusu watu wamuulize maswali tofauti tofauti na anakuwa anawajibu.
Yep. Anawajibu.
Kwa hiyo kila mmoja aliweza kuuliza swali lake, swali lake, swali lake, lakini kikubwa ambacho aliweza kukizungumzia Tanasha ni hiki ambacho mimi mwenyewe nikakipenda kwamba kuna jamaa alimuuliza are you single? Alimuuliza are you single? Wewe ni single? Wewe ni mtu ambaye hauna mpenzi?
Hauna mpenzi.
Akasema kwamba sasa hivi focus yake kubwa iko kwenye begi, kutafuta hela.
Kwenye mapesa,
Yaani ndo focus ambayo yupo nao kichwani kubwa.
Okay.
Anasema ni kwenye mabegi kutafuta pesa, lakini vile vile yuko katika, yani ni mtu ambaye anashughulika sana na shughuli zake za kila siku za mziki na nini na nini na nini ili zimuingizie kipato. Lakini anasema kwamba kwenye akili yake kuna mtu mmoja ambaye kidogo kidogo anaanza kutambaa kuingia kwenye moyo wake, kwenye akili yake.
Okay. Sawa sawa.
Jamani, hapo naomba tuelewane kwamba kwenye akili yake kuna mtu mmoja ambaye taratibu ameanza kutambaa kuelekea kwenye moyo wake.
Kuna mtu kwenye moyo wake.
Kwa sasa hivi bado yupo kwenye huyo mwanaume bado yupo kwenye akili, hajamshika moyo bado. Kwa maana yake kiasi kwamba huyu mwanaume hata kama akishazingua akatemana naye hataumia moyo.
Au manake hapo huoni kama huyo mwanaume anaweza kawa labda Tanasha ndo kampeni yule mwanaume ndo yani ameanza kumwambia ananivutia sana huyo. Huenda ni
Hamna, yani huyo mwanaume alikuja kupiga voko.
Okay.
Baada ya kupiga voko, Tanasha akawa anaendelea kumchunguza.
Anamwangalia kwanza.
Kwa anasema kwamba kwenye akili yangu walionipiga voko wote nimepata mtu wa kumweka akilini ambaye namchunguza, na huyu mtu taratibu anaanza kutambaa kuingia kwenye moyo wangu.
Okay. Sawa sawa.
Akasema anaogopa, lakini anaogopa sana.
Lakini anaogopa.
Alafu akaweka emoji ya love.
Sawa sawa. Anampenda manake anaye, anatuzuga tu sisi, danganya toto nini, unampaka sukari mtoto naye.
Labda pia wanaye wanafanya mambo yote na nini, lakini bado hajamuweka moyoni.
Bado hajamruhusu ile, hajakufikia pointi, kufikia pointi.
Anaogopa kwa sababu Diamond alimweka moyoni labda kwa muda mfupi, ikaja kamuumiza.
Kwa muda mfupi akamwamini vitu kama vile, mwisho wa siku jamaa akapita hivi. Kika na mke kazuri kama kale, unaishi nako tu nini, kwani shilingi ngapi?
Na sasa hivi kanatafuta hela yake mwenyewe.
Siva na mpambanaji.
Unaweza ukaingia pale ukagunga hata niwe manager.
Hamna, useme kuchanganya kazi tena uwe meneja wake alafu tena inakuwa sio ushikaji.
Na wapenzi.
Uwe meneja alafu uwe tena mpenzi wake alafu tena unajua kazi Mapenzi ni kitu ambacho ni nyeti, kile kitu itakuwa usikingize kwenye kazi zako, kitakuja kukuharibia bure.
Kweli.
Yaani umchukue hata mpenzi wako tufanye hiki, atakuwa anakuambia mimi bana sijisikii kufanya hiki sasa hivi, sijisikii. Sasa kwa nini usifanye hiki na hiki? Ah, mimi sijisikii kwa sababu yani unajua mtu ambaye mnalala naye mko naked nini watupu, alafu uanze kumuendesha kwenye kazi huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo swala usinipelekeshe bana, wewe bana kae, wewe bana ifanye na wewe unachotaka bana.
Anaona namna gani vipi?
Unajua zile, lakini kama huyu ni mfanyakazi wangu namlipa pesa, wapo unaweza kumcontrol, lakini ukichanganya mpenzi ukafanya naye kazi, kazi huwa haiendi, inaweza kufika mbali. Unaweza mkaanza kutoa, ah, mimi leo sijisikii, afanye kile hiki. Kwa Tanasha, hongera sana kwanza, kwa sababu hata kama ndo kwanza unaanza kumweka moyoni, ila ni hatua kubwa sana kwamba ume move on.
Umemove.
Kwa hiyo hata wale ambao ni team Tanasha pia wana fly, team Zari watakuwa hey, angalieni pastor naye siku hizi ameshaanza anajidai,
Ati Tanasha wana fly. Eti pasta. Kwa hiyo unataka pasta?
kwa sababu anaandika caption nani Insta story kule mambo mengi sana. Unaona? Kwa hiyo ndio vitu kama vile.
Ba.
Kwa mambo ni mazito sana. Mimi nasema kwanza hongera sana kiukweli.
Kwa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha Donna Oketch ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri.
Umewahi wa ndugu wangu? Wewe sasa Tanasha bwana kanikaa vibaya nikapata hela msimu huu.
Asa sema yule bana kumpata pengine changamoto.
Au bado hujafanikisha michongo yako?
Alafu mtu yuko mbali, unajua zile hata kwanza asi amini DMs, asivi DMs naona ni waongo waongo. Alafu kumwambia yeah from Tanzania. No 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 no. Ndio wale wale. Unamfahamu Diamond alichonifanyia wewe? Najua tu najua, lakini sitaki nikujuze. Kwa hiyo asivi bora tu awe na mtu mwingine. Hata kama ni Western Africa kule, kama ni huku kwetu East Africa, labda ni Kenya hatujui, au ni nje kabisa ya Afrika, labda ni mzungu, fresh, kwa sababu atakuwa amepata pumziko lake la moyo.
Cha msingi atutambulishe.
Issue kubwa tu unajua,
Na msemo wako maana yake sasa hivi ndo inaenda sasa Diamond aoe.
Ya Diamond akisha
Usisema kwamba ili Diamond aoe wanawake wake wote
wote wapate wanawake wanaume.
ili asio anapata fursa ya kupasha viporo.
Kwa sababu hata ile unajua sema washashindwa kumove on wenyewe tu hapo. Zari sasa hivi ana mshikaji wake, Tanasha nendo akaja kutangazia mpenzi wake mpya, itakuwa ni ina sound. Hamisa naye akatangazia mpenzi wake mpya ina sound. Kwa hiyo mshikaji ndo he, wameniacha, itaonekana mimi labda nilikuwa nawategemea wao, acha ni mimi nioe moja kwa moja. Lakini Diamond ana mambo mengi. Unajua swala kwa Diamond pia ni issue ambayo ni kipengee tosha. Kwa hiyo
Au Tanasha pia ameamua kusema labda na mpenzi ili watu wasimcheke kwamba oh ameshindwa kumove on nini.
Hamna, kwani angesema tu yes. Unajua kipindi kile ametoka Tanzania aliulizwa are you single? Akasema yes I'm single. Umeona? Sina mahusiano. Umeona kipindi kile alisema. Lakini sasa hivi tena akasema ni issue ya kweli.
Kama yake ni show kweli.
Kwa hiyo kusema single au siko single ni issue ya kawaida. Sio yeah.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.